Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'du. Ndugu zangu wapenzi Waislamu, wanafunzi wenzangu katika kujifunza mambo mbalimbali yenye kuhusiana na dini na dunia, naomba nitumie fursa hii ya dakika hizi chache ambazo nimepewa hapa kuzungumza na nyinyi, kuwakumbusha jambo moja muhimu sana ambalo wengi katika sisi wameghafilika nalo, hususan kwa tathmini inayofanyika wanafunzi wa mauniversity huwa wanaghafilika na jambo hili kwa asilimia kubwa. Ni kule kuwa malengo ya sisi kuweko hapa tulipo, wengi wanaweka nyuma, wanaweka kile ambacho wamekikuta hapa tulipo. Wallahi billahi tallah, kila mmoja wetu ana uwajibu wa kutafakari na kufikiria kwa umakini juu ya fursa ambayo Allah tabaraka wa taala amempa. Wengi katika sisi, hiki ninachokizungumza kila mmoja akilete katika maisha yake yeye, kisha apime ndivyo ilivyo au sivyo ilivyo. Kama ndivyo ilivyo, badilika. Kama sivyo ilivyo, alhamdulillah. Lakini wengi katika sisi, toka tunalala, toka tunaamka mpaka tunarudi tena kulala, ni mara chache kutumia fursa za uhai wetu kufikiria kuwekeza akhera. Wingi katika sisi tunafikiria vipi tukimaliza masomo maisha yatakuwa, mpaka kufikia kumaliza uhai wa dunia tulivyo, mtu tayari ana future amekwisha kuyapanga hayo, lakini akhera iko nyuma na sisi. Imetosha Uislamu tulionao? Wallahi haikutosha. Anasema mmoja katika wenye mashairi, tusikize vizuri mashairi haya, huenda ikawa ni sababu ya sisi kutoka hapa turudi tukashike tama hivi, tukae tutafakari mifumo ya maisha tunayokwenda nayo. Lau kama tunamaliza masomo yetu university, kisha kabla ya kuajiriwa na serikali, mauti yakikukuta, umefanikiwa au umekula hasara? Wengi katika sisi tuna plan baada ya kumaliza masomo tuajiriwe, lakini unaweza ukafa kabla ya kuajiriwa, ikawa dunia imemalizika kwako, lakini maisha marefu baada ya dunia umekwisha kukutana nayo. Mghafiliko huu utawaumiza wengi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Anasema mshairi huyu, inna lillahi ibadan futana, Mwenyezi Mungu ana waja wake werevu, watambuzi, ambao wanaishi katika ulimwengu huu kwa malengo. Wanatafuta dunia lakini wana malengo yao, wanasoma lakini wana malengo yao. Futana talaqu dunya, sifa yao ya kwanza, dunia waliiweka pembeni. Hata kama anasomea udaktari, lakini fikra zake na future yake si kwenye dunia. Udaktari wake ni kuwekeza akhera. Hata kama anasomea kuwa labda mhasibu, lakini uhasibu wake hana mipango ya kidunia, sababu dunia inaisha, fikra zake ziko mbali. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kile alichokupa Allah katika ilmu, katika kipato, katika chochote alichokupa Allah, lengo umepewa hicho ujisaidie kutafutia akhera, sababu dunia inakwisha. Wal akhiratu khairun wa abqa, akhera ndiyo bora na ni yenye kubakia milele. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah, bali nyinyi mnapenda hichi cha ajila kinachomalizika haraka. Unaweza kuajiriwa leo pakafanyika sherehe ya hali ya juu kwamba umegraduate, umemaliza, umeajiriwa, hujaanza kupokea mshahara wako wa mwanzo ukaondoka duniani. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah, na mnaiwacha akhera, na hali ya kuwa akhera ndiyo yenye kubakia mbele ya Allah tabaraka wa taala na ndiyo iliyokuwa bora.
Kwa hivyo wakati upo katika hatua za kusoma, malengo, maisha, mipango, ukiitoa akhera kwenye akili yako umeharibikiwa. Utaanza kuharibikiwa hapa na utaharibikiwa huko tunakokwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini ukiiweka akhira katika akili yako wakati unasoma, itakunufaisha kwenye masomo, na baada ya masomo vile unavyoamiliana na watu kwa mujibu wa position aliyokupa Allah. Wewe ni daktari, wewe ni mwalimu, wewe ni kadha kadha kadha, pale ulipo watu watanufaika na wewe, kwa sababu wewe unacheza pati yako kuiandaa akhira yako, watu wananufaika na wewe. Ama yule ambaye anacheza pati yake kwa yeye mbinafsi apate, anufaishe na vijukuu vyake avijengee yeye kabisa. Wajukuu hawajaja bado, pengine hajaoa, anawajengea kabisa wasije kupata tabu. Huyu yuko tayari kudhulumu, yuko tayari kusema uongo, yuko tayari kula rushwa, kadha kadha kadha, ili mradi hicho anachokitaka akiweke vile anavyokitaka. Inna lillahi ibadan futana, Mwenyezi Mungu ana waja wake hao. Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwemo katika hao. Hiyo ni timu hiyo anaichagua Allah tabaraka wa taala. Timu hiyo talaqu ad-dunya, wakaipa mgongo dunia. Talaq imetumika talaka, kama vile mtu amwacha mke, divorce. Talaqu dunya wa khafu alfitana, na wakaogopa fitna za dunia. Na sisi wanafunzi tujichunguzeni katika hii mahitaji, maeneo, mazingira ambayo tunasoma, kuna fitna ngapi ambazo zinaweza kutuharibia mustakbali wa akhira yetu. Na katika fitna kubwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala ar-rijali min an-nisa. Ad-dunya hulwatun khadira, dunia ni tamu yenye rangi ya kijani kibichi, yani inapendeza. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha la mubtalikum wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzur kaifa ta'malun. Allah atakutawalisheni nyinyi dunia, atakupeni utaalamu wa kidunia, muimiliki, muiendeshe, ili aangalie mtafanyeje. Kisha akasema, fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni sana dunia, ogopeni sana wanawake. Wa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa, fitna ya kwanza iliyowaangamiza wana wa Israeli ilikuwa ni kwa wanawake. Tujiangalie sisi mazingira tunasoma au mazingira tunaishi, fitna hii ikoje? Fitna hii ikoje? Na Mtume asema, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa, wallahi sijawacha baada ya mimi kuondoka duniani fitna yenye madhara zaidi kwa wanaume kuliko fitna ya wanawake. Na katika riwaya asema almal wan nisa, ni mali na wanawake, masrufu haya mapesa na wanawake ni vitu ambavyo vina maharibia mtu akhera mara moja. Tena hapo hakuna shekhe, hakuna nani, hakuna nani. Wengi wanafeli katika vitu viwili hivi: mazingira ya wanawake, mtu asipokuwa makini, na mazingira ya mapesa haya, ubadhirifu unafanyika katika kutumia pesa. Kwa hivyo hao waja wa Mwenyezi Mungu, Allah atujalie kuwemo katika hao. Sifa yao asema talaqu dunia, dunia wameiweka pembeni kabisa. Usiwe na malengo ya kidunia katika position yoyote ulionayo. Fikiria vipi mimi najenga akhira yangu kupitia hapa nilipo. Utafanikiwa, utafanikiwa. Watakupenda ambao wamekuzunguka kwa vile utakavyokuwa wewe unacheza ile pati, kwa sababu wewe huangalii dunia, wataka kumridhisha Mola wa dunia ili akuridhie siku unayokwenda kukutana naye. Watakupenda ambao wamekuzunguka pembezoni mwako. Talaqu dunya wa khafu alfitana, na wakaziogopa fitna za dunia zinamwangamiza mtu mara moja. Fakaru fiha, hao waja wa Mwenyezi Mungu wakafikiria. Katika baadhi ya riwaya wasema nadharu fiha, wakaangalia katika ile dunia, wakaitazama maisha yalivyo. Tumezaliwa, wazee wamekufa, waliopita karne na karne walikuwepo, walisoma, palikuwa na wasomi kabla ya sisi, palikuwa na watu wameanza kutawala katika nchi yetu, nchi zetu hizi hawapo sasa hivi tuzungumza, twabakia kuwaona kwenye mapesa tu.
Huyu fulani huyu ndo mwanzilishi wa nchi, huyu fulani huyu alikuwa waziri mkuu wa mwanzo, huyu ni fulani seneta. Washapita, washamaliza wasomi kabla yetu sisi, na sisi sasa hivi tunasoma, tutakuja kushika na nyadhifa mbalimbali katika jamii, tutaondoka. Hii ndiyo dira ya Muislamu. Fakkaru fiha an-nadhar fi ahwali dunya, ni kuangalia dunia inavyokwenda. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, walipotambua kwamba dunia si mji wa kukaa milele kiumbe hai, yaani duniani si pahala pa uhai wa uhakika, duniani ni kuonjeshwa tu, uhai wa uhakika huko huko tunakokwenda. Walipoiangalia dunia, na lazima ukiangalia dunia kwa kutafakari utagundua hivyo. Angalia, tulikuwa na shamra shamra miaka kadhaa iliyopita, tulichaguliwa rais mpya katika nchi yetu hii ya Kenya. Sasa hivi atamaliza, ataondoka madarakani, anakuja rais mwingine. Baada ya mwaka au miezi kadhaa utasahau kama huyu alikuwa rais, hatajwi tena, anatajwa mwingine. Hivyo hivyo na huyu akimaliza anaingia mwingine, anaingia mwingine. Utaona kama da, kumbe dunia si pahala kabisa pa mtu kutumia nguvu zote, piga pigua, ua, sema uongo, sengenya, vunja haki za watu, ishi la la la. Dunia haiko hivyo. Ulipo leo utaondoka, utasogea pahala pengine. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan, basi wakaifanya dunia kuwa ni mawimbi ya bahari. Dunia kwetu sisi ni bahari, ni river, ni mto wa kuvukia. Tuko hapa kwenye ufukwe huu, tunakwenda kule kwenye ufukwe ule kule. Ndio dunia ni bahari yenyewe. Na bahari ina mawimbi, bahari ina wanyama wakali, viumbe vikubwa vikubwa, masamaki makubwa, nyangumi kadha kadha. Bahari iko hivyo, ndio dunia ilivyo. Utakutana na umaskini, ufakiri, fitna za wanawake, fitna za mali, maradhi, njaa, misiba, utakutana nayo katika dunia. Jaaluha lujatan, wakaifanya dunia kuwa ni mawimbi ya bahari. Lakini je, vipi tutavuka salama kwenye bahari hii? Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakafanya vitendo vyema, ibada zao, kumridhisha kwao Allah ndiyo majahazi yao ya kuvukia kwenye bahari hii. Bimaana wewe na mimi tukiwa mbali na Allah, chombo chetu cha kuvuka kwenye bahari yenye mawimbi makubwa, wanyama wakali, kikipigwa na wimbi mara moja, umezama katika bahari hii. Sijui mnanifahamu vizuri. Chombo chako kikiwa, yani wewe ukiwa mbali na Allah tabaraka wa taala, maanake chombo chako ni dhaifu kidogo tu. Mwanamke anaweza kukuchanganya kidogo akakuzamisha katika fitna hizo, au upo katika position, mazingira kidogo ya rushwa ukazama. Yani ukitokezewa na mtihani mdogo wa dunia, tunasema kama dunia ni bahari, kiwimbi kidogo tu kikipiga pu kwenye hicho kichombo chako wewe, kishapasuka kichombo tayari, unaonekana umefeli kabisa katika dunia. Ndiyo dunia na sisi tulivyo. Kwa hivyo ili tuvuke salama kutoka hapa kule tunakokwenda, andaa kile chombo chako, ile safina yako ya kuvukia iwe madhubuti. Na vipi safina hii itakuwa madhubuti? Ni kwa malengo ya akhira peke yake. Ukiwa na malengo ya dunia, utakipamba hichi kijisafina chako kwa hapa sasa hivi ulipo, hakiwezi kukufikisha kule tunakokwenda. Kwa hivyo mazungumzo yetu haya twayafungia kwa kusema kwamba Allah tabaraka wa taala asema, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Nahitaji aya hii mwisho wa mazungumzo ili ndo tuondoke nayo. Wengi tunafeli sisi kwa sababu tulipo tunafikiria dunia tu, vipi tutaiimarisha, vipi na mimi nitakuwa kama fulani. Wallahi utaiacha, utaondoka, na baada ya kuondoka wewe watarithi watu, nguvu zako watazitumia watakavyo wao. Pengine wewe unajenga kwa nguvu zote, unakopa, unahasimiana na watu, nyumba unamaliza kuijenga, wallahi usiwahi kukalia hata siku moja, ukafa. Baada ya wewe watu kukuzika, ule msiba unamaliza tu, Watu wanasema tugawane mirathi, hawajali kwamba mwenzetu alikufa, alikonda kwa kuijenga nyumba hii, alikopa kwa kujenga nyumba hii. Wao watasema piga pande tugawane. Wewe miezi iliyopita michache tayari ushahasimiana na watu kwa jengo hilo la gharama na mahorofa makubwa. Wao ukifa tu wanagawana, wanarithi. Nini faida yake? Lakini lau kama ungelikuwa umejenga nyumba akhera yenye thamani kama hiyo, hawezi mtu kuigawa kwenye mirathi. Hiyo ni yako wewe, hiyo ni yako wewe. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Matendo mema yenye kubakia ndiyo bora kwa Mola wako tabaraka wa taala. Aya hii inapatikana katika suratu Luqman mwishoni pale ya mwisho hivi, kabla aya ya mwisho Allah anasema ya ayuhan nasu ttaqu rabbakum, enyi watu nyote nyote, wasomi wa dini, wasomi wa dunia, viongozi, watawaliwa, nyote muogopeni Mola wenu. Allah subhanahu wa ta'ala hakukuleteni hapa kwa mchezo kabisa kabisa, ana malengo yake. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, hivi mwazania tumekuumbeni kwa mchezo na kwamba nyinyi hamtorudi kwetu kuhesabiwa kwa kila sekunde ya maisha yako iliyopita, ukiwa ni waziri, ukiwa ni raisi, ukiwa ni baba katika familia, kila lahdha ya sekunde yako Allah ataihesabu, kila shilingi uliyoichuma Allah ataihesabu. Unadhani kwamba Allah amekuumba kwa mchezo kisha hutorudi kwa Allah? Fataala Allahu almalikul haq. Wallahi Allah ametukuka kufanya mchezo kama huo. Hawezi kufanya mchezo kama huo. Aumbe viumbe kama hivi, awape akili za kuunda ndege, awape akili ya kutengeneza boti inayopita chini ya maji, kutengeneza train, kutengeneza miundombinu mbalimbali, kisha alafu iwe basi. Sio Allah mwenye kufanya hivyo, ana malengo makubwa. Ittaqu rabbakum, mcheni muogopeni Mola wenu. Wakhshau yawman, na iogopeni ile siku ambayo la yajzi walidun an waladihi, mzazi hawezi kumsaidia mwanawe, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, wala mtoto hawezi kumsaidia chochote babake. Inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Iko siku tutakoshwa na kwenda kuzikwa, watu watageuza viwiliwili vyetu kama wanavyotaka wenyewe. Hatuna uwezo hata kuambia usinifanye hivyo, unaniumiza. Huna uwezo wakati huo. Inna wa'da Allahi haq, wallahi utafika wakati huo, na huenda ukafika wakati huo kabla ya wewe kutimiza future zako ulizo nazo za kidunia. Je, uko radhi wewe ya kukute mazingira kama hayo, hali ya kuwa huna maandalizi maradufu, maandalizi bora ya huko unakokwenda? Umepoteza muda wako, bila shaka hakuna anayependelea hilo. Sasa hapa ni pahala pa kila mmoja kutia akili. Dunia ipo, tumekuja tumeikuta, tutaondoka, tutaiacha. Kiasi cha haja tunaishi kwenye dunia, lakini shabaha ya Muislamu, malengo ya Muislamu, amjue Mola wake tabaraka wa taala, amjue mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo dunia utaiona tamu. Sije Mtume sallallahu alayhi wasallam asema halawatul iman huwezi kuipata isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza ni maarifatullah wa maarifatu nabiyihi sallallahu alayhi wasallam. Kwanza umjue Allah tabaraka wa taala, kadhalika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utaona raha ya kuishi na majirani. Kama wewe ni bosi, utaona raha ya kuamiliana na wafanyakazi wako. Kama wewe ni mwajiriwa, utaona raha ya kuamiliana na mwajiri wako. Ni mwanafunzi na mwalimu, yoyote katika pati yoyote ataamiliana na watu vile inavyostahiki kwa raha, kwa sababu ya dini. Inna wa'da Allahi haqq, hakika ahadi ya Allah tabaraka wa taala ni ya kweli na inakuja. Allah anamaliza kusema fala taghurrannakumul hayatud dunya, yasikudanganyeni haya maisha ya kidunia hivi mnavyoyaona mazuri, eh? Wamepita watu kuliko sisi, wallahi wamepita watu wakaishi, wakaimarisha ulimwengu, wakajenga majengo. Sasa imekuwa ni historia, tunahadithiana waliopita. Na sisi hapa tunazungumza sasa, baada ya miaka 60 au 70 hapa tulipo sote hapa, baada ya miaka 60 mbele hapa tulipo sote hapa, atakayekuwepo wakati huo labda ni mmoja katika sisi. Maanake hapa sasa ni kuanzia age ya 30 au 2020 kwenda juu, sio? Ukiplus 70 mbele huko ni miaka 100 na hapa tushakwisha sote. Yaani ulimwengu mzima unawaona hivi sasa miaka 70 mbele hawapo, labda vitoto vinavyozaliwa leo na kesho. Wakati huo wao ndo watakuwa na age ya 70, 75 wanaozaliwa sasa.
Mimi na wewe wakati huo, sio mimi na wewe, ni ulimwengu. Age zetu hawapo wote, wako chini ya ardhi. Kuna kizazi chingine, na baada ya miaka 100 hicho nacho kishazikwa chini ya ardhi, kuna kizazi chingine. Hii ndio system ya ulimwengu. Acha kughafilika na position ulionayo, usiangalie dunia, tupa kule. Vipi nitamridhisha Allah tabaraka wa taala? Vipi nitamridhisha Allah tabaraka wa taala? Fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, yasikudanganyeni maisha ya kidunia, haya ni maisha ya mpito, wala asije akakudanganyeni yule mdanganyifu ambaye ni sheitan, akakuonyesheni mapambo ya kidunia. Sheitani ashahidi mbele ya Allah kuipamba dunia, alimwambia ya Rab, fabima aghwaytani bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard wala ughwiyannahum ajma'in. Uko wapi ndugu yangu Muislam na maneno ya shetani haya? Yamo katika Qur'ani, katika suratul Al-Hijr. Bima aghwaytani, ya Rabbi, kwa vile umenihukumu mimi ni mpotevu. Ibilisi anasema basi ninakuahidi la uzayyinanna lahum fil ard, nitakwenda kuwapambia mambo katika ardhi. Mapambo unayoyaona, wanawake kutembea bila stara, yalimbali kile unachokiona hicho, anasa za kidunia. Hii ni kazi ya nani? Ya Iblis laanatullah. Ataka kukutoa wewe katika mstari ughafilike na akhira yako, mpaka inakukuta mauti unajuta, wamwambia rabbi rji'un, ewe Mola wangu nirudishe, la'alli a'malu salihan fima tarakt, huenda nikatenda matendo mema katika nafasi niliyoacha. Kalla, Mwenyezi Mungu anasema hapana, innaha kalimatun huwa qailuha, hayo ni maneno atayasema mwanadamu tu, lakini wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, ukishakufa hakuna kurudi tena duniani mpaka siku ya kufufuliwa. Fala yaghurranna wala yaghurrannakum billahi algharur, asikudanganyeni huyu ashahidi kuipamba dunia, la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in. Kwa hivyo nasaha zangu kwa ndugu zangu ambao mwanisikiza hivi sasa na wale watakaonisikiza baadaye, lakini hasatan tahusishana sisi ambao tunasoma hivi sasa, jamii inatutegemea baadaye tuje tuitumikie katika nyadhifa mbalimbali. Basi tukitanguliza akhera kwanza, Mwenyezi Mungu akawa mbele, jamii itanufaika na sisi, kwa sababu sisi tutakuwa tunafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Chochote tutakachokifanya katika position tulizokuwa nazo, hata ukiwa baba katika familia, wewe unaendesha kwa ajili ya Allah. Ukiwa ni kiongozi mtawala, unaendesha kwa ajili ya Allah. Popote utakapokuwa, jamii itanufaika na wewe. Usipokuwa hivyo ukabadilisha ukasema mimi nataka dunia yangu ikae sawa sawa, jamii itadhurika na wewe. Jamii itadhurika na wewe. Tumwombe Allah tabaraka wa taala asitujalie kuwa miongoni mwa watu ambao jamii itadhurika kupitia wao, bali tumwombe Allah tabaraka wa taala ajalie kuwemo katika watu ambao jamii itanufaika kupitia wao. Nadhani kufikia hapa imetosha. Tubakishe fursa labda kama kutakuwa kuna maswali mawili matatu yanayojibika tuyajibu, ili inshallah wanafunzi warudi katika ratiba nyingine na sisi inshallah tuendelee katika nidhamu nyingine inshallah taala. Walhamdulillah rabbil alamin. Naam, kama hamna niulize mimi, basi tauliza mimi, sawa? Ibada ziko nyingi tunafanya sisi ibada. Kuna ibada moja hiyo dunia nzima akiwa anaifanya mtu mmoja dunia nzima, hawezi ifanya mtu mwingine mpaka huyo amalize. Kuna ibada hiyo akiwa anaifanya huyo mtu mmoja huyo, hawezi ifanya mtu mwingine mpaka amalize yeye. Kwa hivyo kama yeye anatuchelewesha huko, au sio bwana, toka huko watuchelewesha. Ibada gani hiyo? Kubusu Hajar al-Aswad. Mashaallah, nzuri hiyo. Tayib, ni swala gani ambayo tukiswali katika swala hizi tano yaweza kuwa na tashahudi nne? Ni swala gani katika mtiririko wa swala tano tukiswali yaweza kuwa na tashahudi nne? Swala ya maghrib. Tayib, ni jambo gani ambalo mja akilifanya mbele ya Allah tabaraka wa taala malaika hucheka na Allah tabaraka wa taala hucheka? Kuna jambo hilo likifanyika Allah tabaraka wa taala mpaka hucheka, hufurahi kabisa. Jambo gani hilo? Mlijui?
Anasemaje? Aha. Kucheza na mke wake. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.